Na wenzetu kwenye kile chama kingine kwa sababu ya jambo moja tu, eti tuwaachie CCM uchaguzi wapite bila ya kupingwa. Hilo tulilikataa na tumelikataa ndugu zangu, kwa sababu tunaelewa shida ambazo Watanzania wanazo, mateso ambayo Watanzania wanayo, ugumu wa maisha ambayo Watanzania wanayo yanayotokana na kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu madiwani ni CCM, mbunge ni CCM, rais ni CCM, halafu maisha yetu yanakuwa magumu. Lakini pia tulikaa tukajipima na kujitathmini, tukaulizana, hivi leo tumewaachia CCM Loya, diwani ni wa CCM, tumewaachia CCM Igalula, mbunge ni wa CCM, miaka 5 hakuna diwani wa upinzani, hakuna mbunge wa upinzani, hakuna mwenyekiti wa kijiji na kitongoji wa upinzani, miaka 5 CCM. Matokeo yake wamepora ardhi, CCM wamepora ardhi, wamempa mwekezaji. Watanzania wa Loya tunahangaika, tunaendelea kufa umasikini. Leo Watanzania wa Loya mliokuwa mnategemea ardhi hiyo kulima mpunga, mle ubwabwa, watoto washibe, wengine wauze, mununue bodaboda, mununue mafuta, mununue sukari, mununue nguo. Leo wamechukua mashamba hayo Chama cha Mapinduzi, mbunge wenu wa CCM akiangalia, diwani wenu wa CCM akiangalia, mkurugenzi wa halmashauri wa CCM akiangalia, meya wa CCM akiangalia, kwa sababu hawana huruma na nyie. Hayo ni matokeo ya kuwaacha CCM wenyewe. Hayo ni matokeo ya kuwaacha CCM wamebaki kwenye halmashauri wenyewe. Hayo ni matokeo ya kuacha CCM wakiwa ndani ya bunge wenyewe. Leo tunaumia, leo tunahangaika, leo tunateseka. Halafu kuna watu wetu wanatuambia, unajua tusishiriki uchaguzi kwa sababu tukishiriki uchaguzi wanaiba. Wanaiba kwa sababu tumeshindwa kuandaa watu wa Loya vizuri, wajitambue na wawe tayari kusimamia haki zao. Na huo ndio wajibu wetu, na hilo ndio tunalotegemea. Diwani atakayetokana na Chaumma hapa, haki ya Mungu, mwekezaji hatii mguu hapa. Tutapambana na tutapigania ardhi yetu ili watu wa Loya tuendelee kuwa na maisha bora.